Baada ya mabadiliko makubwa pale Simba Sport Club ya utendaji wa kazi, lakini pia Mo Dewji kubadilisha safu ya uongozi na kumtoa Tryagain, basi DC Mwijaku ameandika ujumbe mrefu sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia Instagram story pia huko ameandika ujumbe mrefu zaidi. Taarifa ambayo ilitolewa tarehe 4 Septemba 2025 na Mohamed Dewji ambaye alikuwa ndio rais wa klabu ya Simba. Sasa amemteua Barbara Gonzalez kuwa mjumbe wa bodi, lakini pia Hussein Kita mjumbe wa bodi, lakini pia Azim Dewji mjumbe wa bodi, lakini pia Rashidi Shangozi mjumbe wa bodi na Swedi Nkwabi mjumbe wa bodi, lakini pia Zuli Chando mjumbe wa bodi na George Ruhango mjumbe wa bodi. Sasa kitu hiki kimeleta mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wapenzi wa Simba hasa DC Mwijaku wameweza kuandika mambo mengi sana huko kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ni kama hajaridhishwa hivi na teuzi za Mohamed Dewji, akiwa ameandika ujumbe mrefu sana ambao unasomeka hivi. Amemtagi kwanza Salim Tryagain akaandika, wakati wa uongozi wake tulichukua ubingwa mara 4 mfululizo na tulimfunga Yanga mara zote. Huu wote ulikuwa ni umoja na ushikamano uliotengenezwa na Salim Tryagain. Lazima tuweke heshima, kwani ni kiongozi ambaye alitumia hadi pesa zake binafsi kuisaidia timu yetu pale kwenye uhitaji wa lazima, pasi na kutambua uwekezaji wake na muda uliotumika katika klabu ya Simba. Leo mnapata wapi nguvu ya kumtoa katika nafasi yake kisha mnatuletea wapigaji? Au mnahisi hatujui baadhi ya watu wanaoletwa katika bodi ili kulinda interest za uwekezaji uchwara? Akaweka swali la kuuliza pale. Anaendelea kwa kusema, kwa mtu aliyetumia akili na nguvu yake kuijenga klabu ya Simba, hapa hatupaswi kuchekeana. Akahitaji klabu ya Simba inahitaji matokeo chanya, ukiachilia uwekezaji wa kiujumla, ukiachana uwekezaji wa kiujanja ujanja unaofanywa na baadhi ya viongozi. Lazima tuwe na msimamo na tusikubali kupelekeshwa hovyo. Tupeni sababu ya kumtengua Tryagain katika utendaji wake kwa sasa, ukiachana na mafanikio makubwa aliyoyafanya wakati wa uongozi wake. Huu ni ujumbe ambao ameuandika Mwijaku, ambapo ni kama alikuwa anahitaji kufahamu kwa nini ametolewa Tryagain na kwa nini wamewekwa wale viongozi wapya. Basi hiki ndicho ambacho kimetokea kati ya DC Mwijaku baada ya kuona Tryagain ni kama wamemuondoa katika bodi ya Simba pale na wameweka watu wengine wapya kabisa, lakini pia Barbara Gonzalez ni mtu ambaye ameongezeka tena kwa mara nyingine. Kumbuka kwamba miaka 4 nyuma ambayo ilipita amewahi kuhusika pia kuwa na wekundu wa Msimbazi kama kiongozi. Una mtazamo gani hapo chini kwenye comment? Mimi naitwa Karivo na hii ni A Digital. Endelea kutufuatilia katika peji zetu zote hapa, nazungumzia Instagram plus Facebook na YouTube kwa jina hilo hilo tu A Digital. Nenda ka like, ka share, ka subscribe uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote. Bye bye until next time.